Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakuletea kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani wafahamu majini na fani zao. Wafahamu majini na fani zao, hichi ndio kipindi ambacho nakuletea sasa, ambacho kina maalumati yalikuwa bora kabisa. Usikubali kabisa kipindi hichi ukikose japo kipindi kimoja, kwa namna kilivyo na ladha na taaluma na maalumati mengi ambayo bila shaka utakwenda kuona makubwa yaliyomo ndani ya kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani hii ya wafahamu majini na fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutujuza kunako habari kubwa za fani zilizomo zilizojazana katika ulimwengu wa majini, hali ambayo itakuwa ni bora kabisa. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko poa kabisa, yuko na imara kwa lengo la kukuletea kipindi kipya kabisa ambacho ni kipindi kinakutaka wewe ambaye unatufuatilia sasa kwenda hatua kwa hatua pamoja nasi ili kwenda kujua ni namna gani tutakwenda kuvuna na kuweza kujua mafani yaliyojazana katika ulimwengu huu wa majini, na hasa kipindi ambacho kinakwenda hewani kwa anwani ya wafahamu majini pamoja na kazi pamoja na fani zao, ambayo mambo ni mazuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kuna maswali mengi yamekuwa yakiulizwa kunako masala mazima yanayohusu majini, na ndio maana sasa kimekuja kipindi maalum kwa wanaotufuatilia, ambacho kipindi hichi kipo kwa ajili yake yeye ametufuatilia na jamii kwa ujumla kujua, je, watu wanauliza ni vipi majini wanazofani kama walizonazo fanywa na damu, au ulimwengu wa majini wao wakoje katika mfumo wao, katika harakati zao kwa ujumla.
Ya Allah, sahih. Sahih. Taib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Bila shaka katika hili ambalo umelieleza hapa kuna mambo ya msingi sana ambayo pia nami nataka niyaeleze. Je, hawa majini ambao bila shaka tunawazungumza hivi sasa wana fani za aina tofauti tofauti?
Naam. Naam.
Majibu ndiyo. Majini wana fani za aina tofauti tofauti.
Tofauti. Naam.
Miongoni mwao wapo majini ambao ni almuhandisun, wao ni wahandisi wa majengo, wahandisi wa mabarabara, haya yanaitwa madaraja na mfano wa hayo.
Naam. Naam.
Wapo majini ambao kazi yao wao wamespecialisti huko katika jambo hilo.
Naam.
Lakini kadhalika wapo majini ambao wao wamespecialisti katika masala ya umeme.
Naam.
Katika hali za namna hiyo ni wataalamu wa wiring na mfano wa hayo. Wapo majini katika fani hiyo.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika kuna majini ambao bila shaka wao ni ghawasun, kwa maana wao ni wazamiliaji katika kina cha bahari.
Bahari.
Pia hii ni fani yao, lakini kadhalika na wao wapo katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Tayib.
Lakini wapo majini ambao fani yao wao ni madaktari, tena walio specialist katika maradhi kadha wa kadha, au katika fani za aina mbalimbali, miongoni mwa fani za kidaktari katika hali za namna hiyo.
Fani. Kidaktari.
Fani zote wapo katika mazingira kama haya. Kwa sababu gani? Majini ni katika viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, wana akili, wana matashi, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanaamka, wanakufa kama alivyo mwanadamu.
Naam. Naam. Mwanadamu.
Basi nao wako hivyo hivyo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika majini namna walivyo, wapo ambao fani yao wao ni maprofesa ambao kazi yao ni kutoa taaluma, kuwafundisha wengine katika sala zima la kidaktari, lakini wapo wachumi pia, lakini kadhalika wapo wataalamu wa anga pia.
Naam. Anga. Taib.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia sekta zao zinafanana kwa kiwango kikubwa na sekta za kibinadamu katika hali za namna hiyo.
Naam. Kibinadamu. Taib.
Sasa leo kwa uchache kabisa nitakwenda kugusa wale majini ambao bila shaka wao ni maprofesa ambao kazi yao wanatoa lecture maalum kwa ajili ya kuwafundisha watu, yani kufundisha majini wenzao na hata binadamu watakaopata fursa kufundishwa, watafundishwa taratibu maalum kabisa za kitibi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hapa ndio tunaanza katika kipindi chetu chenye anwani wafahamu majini na fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nafani.
Kama ndugu yangu ambaye unaitufuatilia hivi sasa unatamani kujua majini pamoja na fani zao, basi huu ndio muda muwafaka na hiki ndio kipindi chako bora kabisa ambacho kimeanza leo katika kuwajua majini na fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nafani.
Ukisoma katika kitabu Ahkamul Janni al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kitabu ambacho Ahkamul Janni kilichoandikwa lilimami Muhammad Abdillahi Ashubli Ad-Dimashqi Al-Hanafi, ambaye aliyokufa mwaka wa 769 Hijiria.
Naam. Yallah. Naam.
Yaqulu almuallifu, katika kitabu hiki Ahkamul Jan amesema bwana mkubwa huyu ambaye ni Muhammad ibn Abdillahi Ashubli Ad-Dimashqi Al-Hanafi. Bwana mkubwa huyu ameweka katika kitabu chake babu fi ta'limi ljinni tibbi lilinsi, kwa maana kuna mlango mzima ambao ndani ya mlango huo ukielezea kwa ufasaha ya namna gani majini ambao ni maprofesa hawa walio specialist katika masuala ya kidaktari, namna ambavyo wanaweza kuwafundisha udaktari wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wanadamu.
Unajua na wao wanazijua fani, yani ukitazama biochemistry wanaijua vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jua vizuri. Jiolojia.
Jiolojia ndio usiseme huko, wanafahamu vizuri kabisa.
Taib.
Ilmu alfadha, masala ya anga wanaelewa vizuri kabisa biidhnillah.
Nzuri.
Lakini mambo ya nifti yale, yani kwa maana mali ghafi ikiwemo gesi na mfano wa hayo, wanafahamu kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya juu.
Sasa mwanachuoni huyu ameweka katika kitabu chake mlango mzima ambao unaeleza mlango huo katika taalimi ljinni atibbi lilinsi, katika mafundisho ya namna gani majini wanaweza kuwafundisha tiba wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mzima.
Na hapa tunakusudia majini wanaokuja ana kwa ana, hatukusudia yale mauzauza ya majini yanayopanda katika miili ya wanadamu.
Kwa ana.
Wale wanaopanda katika miili ya wanadamu hao ni mashetani wa kawaida tu katika hali za namna hiyo, ni mauzauza ya kijini.
Wa kawaida tu. Au yani vibwengo bwengo tu.
Lakini majini wenye kujielewa, wenye maarifa yao hawaingii katika mwili wa mwanadamu hata siku moja katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Siku moja.
Bwana mkubwa huyu anasema fayadhkuru tahta hadhihi alunwani riwayatin wa akhbara bisanadihi ila ashabiha alladhi alayhim aljin ba'd alwasafati at-tibiyya. Na anasema ametaja chini ya anwani hii ya namna gani basi majini wanaweza kuwafundisha wanadamu tiba. Ametaja katika chini ya anwani hii riwaya nyingi na habari nyingi kwa sanadi yake ila ashabiha, kwa wale ambao waliokuja kumuhadithi na kumweleza katika yale ambayo yaliyowatokea, alladhi alaihimul jin bi ba'dhi alwasafati at-tibiyya, ambao majini walikuja kuwafundisha baadhi ya watu mifumo ya namna gani ya kuwatibia watu maradhi yaliyowasibu biidhnillah Wa ta'ala.
Maradhi. Subhanahu
Hawa ni maprofesa ambao bila shaka wanatoa lecture. Katika lecture hiyo maalum kabisa kwa ajili ya kuwaeleza watu maradhi yao na taratibu za kuyatibu maradhi hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matibabu yao ya
Hapa bado hatujawaeleza wale madaktari wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wenyewe. Taib.
Maana yake ni nini? Wa min dhalika ma hadatha li ahadi al-a'rabi min bani Sulaimin. Na akaeleza bwana mkubwa al-Imamu Muhammad ibn Abdillah ash-Shubli ad-Dimashqi al-Hanafi, akaeleza ya kwamba ma hadatha, mambo ambayo yaliyotokea li ahadi al-a'rabi, ya mmoja miongoni mwa Waarabu, min bani Sulaimi, katika kabila la Banu Sulaimi. Huyu alitokewa na nini? Tena alikuwa huyu mtu katika zama gani? Fi zamani al-Hasan al-Basri rahimahullah, katika zama za Hasanul Basri, radhi rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimuende.
Allahu Hasan al-Basri iwe juu yake. Naam.
Alisema anna al-jinna, huyu Mwarabu alikuwa anamsimulia bwana mkubwa Muhammad ibn Abdillah ash-Shubli, anasema ya kwamba anna al-jinna, ya kwamba majini alamuhu, walimfundisha wasafatan min albuquli lkhassa, wakimfundisha aina ya majani maalum kabisa, majani hayo tena min wadi muayyanin, kutoka katika pori maalum ambayo hayo majani yanapatikana hapo kwa wingi.
Naam.
Kwa hiyo huyu jini anamfundisha mmoja miongoni mwa Waarabu kupitia katika majani hayo, tena majani ambayo yanapatikana katika pori fulani, anamfundisha ili iwe nini?
Wara. Hayo.
Liyualija biha akhahu min maradhin muzminin asabahu, ili kadhalika huyu bwana aweze kumtibia ndugu yake ambaye alosibiwa na maradhi kwa muda mrefu, ambayo maradhi hayo yalimwegama yakamwondoshea afya yake, mwili wake ukapoteza mwelekeo, basi akawa katika hali za namna hii. Jini alimtokea mmoja miongoni mwa Waarabu akaanza kumpa lecture, yani namna gani ya kumfunza ya kumtibia ndugu yake kutokana na maradhi ambayo yalikuwa yamemsibu katika hali ya namna moja ama nyingine.
Au nyingine.
Huyu ni jini ambaye bila shaka yeye ni profesa, ame specialist katika masala mazima ya biochemistry biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Unaona majambo jinsi yalivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla, mambo makubwa hayo.
Naam. Wakana qad nadhara lillahi in shafiya akhahu an yahujja mashiyan mazmuman, lakini kadhalika na huyu bwana yeye alikuwa ameweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo kama kaka yake atapona, ndugu yake atapona, basi nadhiri yake an yahujja mashian, aliweka nadhiri ya kwamba atakwenda hija kwa mguu, tena mazmuman, hali ya kuwa hazungumzi na mtu yoyote, yani atakwenda kimya kimya akiwa huko hija, atahiji akiwa kimya kimya na atarejea nyumbani kwake akiwa katika hali ya namna hiyo.
Yoyote
Yeye aliweka nadhar au nadhiri katika hali ya namna hiyo. Falamma sala dhalika anil jinni, alipomuuliza yule jini katika habari hiyo ya kwamba lau kama ndugu yangu atapona, basi bila shaka mimi nitakwenda hija kwa mguu. Alladhi allamahu alwasfa, tena alimuuliza yule jini ambaye amemfundisha aina ya ile dawa ambayo yeye anaweza kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili akaweza kumponya ndugu yake. Qala lahu, yule jini akamwambia la ilma lahu bisharia, ya kwamba yeye hana maarifa ya ilmu ya sharia katika hali ya namna hiyo.
sheria
Angalia watu, angalia mambo haya.
yanavyokwenda
Leo anapatikana jini ambaye bila shaka anapatikana mtu ambaye amefundishwa taratibu za matibabu na jini huyo, alafu kadhalika huyu mtu anamweleza nadhiri yake ambayo alikuwa ameiweka, lakini jini yule anamwambia mimi si mwana sharia, manake mimi sio mwana sheria, kwa hiyo sijui habari yoyote inayohusiana na masala ya kisharia katika hali ya namna hii.
sheria. Sheria.
Leo sisi baadhi ya binadamu Wewe sio mwanasharia, lakini unataka kujipampanika na kuanza kutoa hukumu za kisharia. Hii ni hatari sana katika hali za namna hii.
Hatari sana Sheikh, hatari.
Angalia, jini anakataa kwamba katika masala ya sharia mimi sipo, mimi nime specialist katika masala ya kitiba, nime specialize katika masala ya kitiba katika hali za namna hiyo.
Mimi sio mwanasheria, mimi hapana. Kitiba tiba.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala aliposema katika hali ya namna hiyo, walakin yule jini akasema, lakin arshuduka ila rajulin salihin, nitakueleza nenda kwa mtu mwema, mtu ambaye yeye ni mtaalamu katika ilmu ya sharia. Huwa Hasanul Basariyu, naye ni Hasanul Basari.
Hasanul Basri,
Angalia mambo haya namna alivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
yallah,
Jini yeye ametoa taaluma katika masala ya tiba, kisha anaulizwa swala la kisheria, yeye akasema hapana, mimi si mwana sharia.
tiba. Sheria. Mwana sheria.
Sasa nifanye nini? Akamwambia nitakuelekeza kwa mtu ambaye yeye huyo ni mwanasheria na anaijua vizuri sheria, naye si mwingine bali ni Hasanul Basari.
Sheria,
Nenda huko fasaluhu, alafu kisha umuulize, yeye atakuwa na majibu ya hiki ambacho wewe unaniuliza mimi. Sina ilmu hiyo, ilmu yangu mimi ni hii, na ndio maana nimekuwa sina majibu katika hilo, katika mazingira kama haya.
majibu. Naam.
Falamma ata al-Hasan al-Basriya, yule bwana mkubwa alipomwendea Hasanul Basri, wa akhbarahu bilqissati baka, akamweleza hiki kisa namna kilivyokuwa. Hasanul Basri alimtoka machozi, alianza kulia mpaka majini wanatambua kama mimi ni mwanasharia, mpaka majini wanatambua kama mimi ni mtu mwema, ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fadharafat aina, machozi yake, yani macho yake yakatoa machozi kwa furaha, lakini kadhalika na kwa kuona katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Machozi.
Hebu tazama haya mambo. Na huyu jini inasemekana ni miongoni mwa majini ambao walikuwa wanahudhuria sana katika darsa ya Hasanul Basri, wanahudhuria katika mandhari ya kibinadamu, anakaa pale na yeye anasikiliza darsa zikiendeshwa na bwana mkubwa Hasanul Basri.
Hasanul Basri. Naam. Hasanul Basri.
Na hivi hivi ndivyo ilivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hata ukimtazama bwana mkubwa Ibn Uthaymin, na yeye ameeleza pia majini mara nyingi sana, na ni jambo ambalo limethibiti kwa mujibu wa Uthaymin anavyosema ya kwamba watu, yani majini wamekuwa wakihudhuria katika darsa mbalimbali na wakipata maalumati kutoka kwa bin Adam, kama jinsi ambavyo pia tunaona kuna baadhi ya watu pia wanapata maalumati kutoka kwa majini katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mbali mbali. Bin Adam, majini.
Kwa hiyo hii ni aina moja ya majini ambao hawa ni maprofesa.
Naam.
Tutakuja kuwaona pia wale majini ambao wana uwezo wa kufanya amaliyatul jarahia, wana uwezo wa kufanya operation, yani upasuaji, na mambo yakaweza kwenda vizuri.
Naam.
Wanafanyaje? Kwa utaratibu gani na kwa mazingira gani? Je, wanakuja ndotoni? Hapana. Je, wanakuja kujificha? Hapana. Wanakuja kama jinsi ambavyo mimi na wewe, yani kama wewe jinsi unavyoweza kumwita daktari, njoo bana nichome sindano, hali yangu mbaya, ndio hivyo hivyo biidhnillah, ukiwa na taaluma na maalumati, anaweza kuja jini ni daktari na akakutibia pale, akakufanyia yote yanayohitajika katika masala mazima ya kidaktari, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tumeanza kipindi chetu maalum, wajue majini na fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na fani zao.
Kheri juu ya kheri, neema juu ya neema. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kimeanza kwa anwani inayosema wafahamu majini na fani zao. Sasa kila mmoja atakwenda kubaini ni kwa namna gani sasa hizi fani za majini hawa tunaweza kuzitumia sisi, ikiwa wao wanazo na tunataka tuwatumie ili tuweze kuvuna hata zile fani zao katika yale yaliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali la msingi, je, tunapataje kuvuna hata zile fani ambazo wako nazo majini? Maana yake hapo yatakiwa taaluma, yatakiwa maarifa ya kuweza kuzifanya elimu hizo ili kuweza kuwapata mabwana wakubwa na kuweza kuwatumia kupitia fani zao ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kuna swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kwa mara, namna ambavyo hawa majini kutokana na fani za kidaktari, kuna watu wanasema, je, madaktari hawa wanaweza kuwatibia Kila mtu tu au wapo watu special ambao wanaweza wakatunukiwa nafasi hii ya kuweza kutibiwa na hawa majini?
Yallah, sahih. Kanuni ilivyo iko hivi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa sababu hata ukienda pale Muhimbili sio kila daktari anaweza kumtibu kila mgonjwa.
Yallah. Naam. Naam.
Yaani wapo madaktari ambao bila shaka wao watakuwa ni specialist kwa ajili ya matumbo tu. Sasa na hao ndo wako hivyo hivyo. Kuna wale ambao wame specialist kwa ajili ya matumbo tu.
Matumbo.
Kwa hiyo kila mmoja anaweza kutibiwa kutokana na maradhi yake na kutokana na tatizo lake namna lilivyo, na ni namna gani au ni majini gani ambao wenye fani inayokwenda sambamba na tatizo la mtu huyo biidhnillah.
Tatizo. Lilivyo mtu huyo.
Hapo ndo panahitaji maarifa, panahitaji taaluma, na bila shaka panahitaji ukaribu kidogo katika viumbe hao, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Allahu akbar.
Jambo la msingi, usikubali hata siku moja hao viumbe wakutumie wewe, bali wewe kuwa ni mtu ambaye ulikuwa juu yao, ambao wewe ndio unaweza kuwatumia wao. Maana yake wewe uwe na uwezo wa kuwaamrisha wakatenda, na uwe na uwezo wa kuwakataza wakaacha.
Wakaacha.
Yani usiwe wewe ni mtu ambaye yani jini ndo anakulimoti wewe jinsi anavyotaka. Utaishia kubaya katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri kubwa itapatikana, taaluma ndo kitu bora zaidi.
Naam, ndugu yangu, taaluma ndio kitu bora kabisa. Kumbuka kama kipindi chetu kinakwenda kwa anwani wafahamu majini na fani zao. Fani ni kitu kikubwa sana kwa kila mmoja. Kumbuka kwamba majini wamegawanyika katika nyanja mbalimbali. Wapo ambao ni wahandisi, wapo ambao ni madaktari, wapo ambao wanahusika na masala mazima ya vilimo na maswala yote ambayo unajua wewe, masala ya anga na yani kila sekta, na pia wapo ambao ni majini specialist yao, wao ni kuwa wanatawala tu, manake ni watawala wa manyanja mbalimbali katika hali namna moja ama nyingine. Manake watawala hao wanazo taratibu zao za kuwao kutawala pale katika hali namna moja ama nyingine. Hivyo hawa majini ambao specialist katika masala mazima ya matibabu au masala mazima ya kuweza kuwatibia watu au wagonjwa wa kimajini pia na kibinadamu, je, hawa taaluma yao ikoje ili waweze kufika na wakutibie? Hili ni jambo nataka taaluma ambayo si ya kitoto, ni taaluma haswa. Kama taaluma mtu awe akatuliza akili yake, ana maarifa ya kutosha ili kuweza kuwafanya na Bwana aweze kuja na wafate na wafanye matibabu kama namna ambavyo mgonjwa huyo anavyosumbuka na maradhi na mtihani huo, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kipindi chetu ndio kwanza kimeanza kabisa, maana yake tarajia mambo makubwa kabisa, kuwajua majini mmoja baada ya mwingine kwa fani zao na vipi tunaweza tukawatumia kunufaika nao kutokana na hizo fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe ambaye utakataka kufanyiwa kazi yako na masala mazima haya ya kimajini, na haswa ikiwa umekwisha tibiwa sana kwa namna nyingi sana, umekwisha kwenda kwa mashehe wengi sana, ukatibiwa sana ukupona, umesha kwenda kwenye hospitali nyingi sana, umetibiwa kwa muda mrefu sana, kwa gharama nyingi sana ukupona. Sasa unaweza ukaja kutibiwa na hawa viumbe, kwa maana ya majini ambao wamespecialist kwa tatizo lako ambalo uko nalo, na ukawa salama kwa huruma mtukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni vipi unaweza ukafanikisha hili jambo? Hilo ni swali ambalo majibu yake unaweza kuyapata. Mtafute Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kumpigia simu au katuma message au katuma voice, akakusikiliza, akakushauri na kukupa mwongozo wa nini kifanyike. Mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida moja kwa moja kupitia namba hiyo, au kutuma message ya kawaida kupitia namba hiyo ambayo unaiona hapo. Basi unaweza kusikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuta tena katika kipindi chetu hichi bora kabisa, kipindi ambacho cha wajue wafahamu majini na fani zao katika kipindi kijacho, episode namba 2. Usikubali kabisa ikupite, kwa hapo ndio ladha sasa inaanza kushamiri katika kipindi hichi kinachofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.